Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo na rais wa shirikisho la soka kwa watu wenye ulemavu TAF, jina lake Peter Sarungi. Niko naye hapa na tutazungumza machache kuhusiana na mwenendo wa timu ya Tembo Warriors ambao tayari imeshaweza kufuzu kombe la dunia na ana yapi ya kusema kupitia Mwananchi Digital. Basi tupo naye hapa Peter Sarungi. Habari za wakati ule Mheshimiwa Rais?
Salama kiongozi, mambo vipi?
Safi kabisa. Kwanza nikupongeze kwa Tembo Warriors kufuzu kombe la dunia.
Hii kwa kweli ni pongezi ya Watanzania wote, pamoja na kwamba sisi ndo tumesimamia ndoto hii kufanikiwa, lakini tunawashukuru sana Watanzania, serikali pamoja na wadau wote ambao walikubali kwenda pamoja na ndoto yetu, na mwisho wa siku tukawa tumepata haya mafanikio.
Mmeandaa michuano ya CANAF kama wenyeji na mmeweza kufanya hivyo na michuano imemalizika. Una maoni gani juu ya maandalizi yenu yale ya CANAF kwa ujumla kwa timu zote?
Kwa kweli niseme tu CANAF ina historia ya kufanyika mara ya sita inapokuja kufanyika nchini, na reference inaonyesha kwamba kwa mara hii ya sita tumevunja rekodi nyingi sana. Kwanza ndio imekuwa mashindano ambayo yameshirikisha nchi nyingi kuliko mashindano mengine yote yaliyopita. Mashindano ya mwisho yalishirikisha nchi sita nchini Angola, lakini mashindano yote yamekuja kushirikisha nchi 13. Lakini vile vile haya ndio mashindano ya kwanza ambayo yamepewa hadhi ya kutoa timu nne kwenda kwenye kombe la dunia. Huko nyuma walikuwa wanaalikwa tu, tulikuwa tuna utaratibu wa qualify, lakini kwa sasa hivi haya ndio mashindano ya kwanza yaliyohusisha kufuzu kwa nchi za Afrika nne kwenda kombe la dunia. Lakini vile vile haya ni mashindano ambayo ni yanafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania kwa zaidi ya miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo hii nayo ni rekodi nyingine ambayo tumeiweka. Lakini vile vile kupitia haya mashindano ndiyo mashindano ambayo yameleta chachu ya tukio kubwa kabisa la Tanzania kufuzu kombe la dunia kwa zaidi ya miaka 60 ya uhuru. Kwa haya yote tunayasherekea na tunaona kabisa ni chachu nzuri kupitia mashindano ya CANAF.
Mheshimiwa Rais, sasa maendeleo ambayo amepiga hatua timu ya taifa kwa walemavu, ningependa sasa utoe ujumbe kwa wadau wa soka ambao wamekuwa wakichangia maendeleo ya soka la Tanzania, sasa nao waanze wageukie soka la walemavu. Una lipi la kuwaambia wadau ambao wanaweza wakaweka chochote kitu kwa Tembo Warriors?
Mimi kwanza niwatie moyo wadau wote kwamba football is football. Yaani ile ladha na logic ya football inabaki pale pale. Haijalishi anacheza mwanamke, anacheza mtu mwenye ulemavu, anacheza mtu asiye na ulemavu, anacheza mtoto, lakini ile ladha ya football inabaki pale pale. Na football ni business. Kama wanavyoweza kuwekeza kwenye senior football ya kawaida, basi hata huku wanaweza kuwekeza na wakaiheshimisha michezo yetu hii, hasa kupitia ligi na mashindano makubwa kama haya. Na mimi niseme hii ni opportunity kwa Tanzania kwamba kumbe kupitia wing ya watu wenye ulemavu tunaweza tukafanya mambo makubwa ya kuiheshimisha nchi, ya kuheshimisha wadau waliojitokeza kusapoti. Kwa mimi nawaomba tu wafungue milango, waone ni jambo linalowezekana, wala wasilione ni jambo la ajabu. Ni jambo la heshima kwa nchi, ni jambo la heshima kwa watu wenye ulemavu, lakini ni jambo la heshima kwa Afrika kwamba sasa tuna michezo ya watu wenye ulemavu wa mpira wa mguu ambayo inakwenda kwa kasi kuliko michezo mingine yoyote iliyopo Afrika.
Mheshimiwa Rais, tumeona kwamba kabla ya ligi kuanza tumeona serikali pia ikionyesha mchango wake mkubwa kabisa. Kwa kumalizia tu, Mwananchi Digital nataka kusikia maneno yako ya mwisho kwa serikali ambavyo imeweza kutoa support kwa michuano hiyo ya walemavu.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa utashi wake wa kushughulika na masuala ya watu wenye ulemavu nchini na makundi mbalimbali katika masuala ya uchumi, masuala ya kijamii, masuala ya michezo na masuala ya kisiasa. Kwa kweli utashi wake unatufanya na sisi tunafarijika na kuona kwamba kumbe tunaye mama mlezi, tunaye mama ambaye ni amiri jeshi mkuu, tunaye rais hodari kabisa ambaye anatuangalia hata sisi ambao tuko pembezoni. Lakini vivyo niwashukuru wasaidizi wake, Mheshimiwa Waziri wa Michezo Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Gekul Paul, lakini vile vile nimshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Burudani Dr. Hassan Abasi pamoja na naibu wake Dr. Ali Posi, lakini kwa kipekee kabisa mkurugenzi wa michezo na maendeleo ya michezo Dr. Singo pamoja na Baraza la Michezo Tanzania. Kwa kweli hawa watu Hizi taasisi tumefanya nazo kazi kwa ukaribu sana. Tusingeweza kufikia hapa kama wao wasingetupa hiyo fursa. Tusingeweza kufikia hapa kama wao wasingetuamini. Tusingeweza kufikia hapa kama wao wasingefungua milango. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunawaomba kwamba safari ya kuendelea kuiheshimisha Tanzania kupitia timu yetu ya Tembo Warriors inaendelea. Tunawaomba wawe karibu na sisi, watu guide, watuongoze, wafungue milango, watu recommend vizuri kwa wadau mbalimbali, ili ile kasumba ya mtu mwenye ulemavu hawezi iweze kutoka kwamba anaweza akipewa nafasi na fursa.
Tumesikia kulikuwa kuna uchaguzi wa CAF wa shirikisho la Afrika, na tumeona kwamba na wewe unaweza unashiriki pia kwenye uchaguzi kugombania tiketi ya urais, japo kwa kiuchache tu, sababu nini za kugombania urais?
Kwa kweli mimi nimeona kuna fursa. Kuna fursa kwa mchezo huu kwa Afrika. Nimeangalia historia ya Ulaya imebebwa na UTURUKI. Na mimi nikiangalia kwa Afrika, haya ndio mashindano pekee ambayo yamekuwa ni mazuri na serikali imejitoa kwa 100%. Kwa hiyo ninaona kabisa kama tukipata nguvu ya kufanya decision ya Kiafrika, bado Tanzania inaweza ikang'ara sana katika mchezo huu. Lakini Tanzania inaweza ika lead kwa marais wengine kupitia mama yetu Samia Suluhu ambaye ameonyesha huo utashi. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa uchaguzi utafanyika tena. Hii ya kipindi hichi ilishindwa kufanyika kwa sababu ya taratibu hazikufuatwa inavyotakiwa, lakini uchaguzi utakuja kufanyika Morocco kati ya mwezi wa 3, na bado mimi ni mgombea wa kiti cha urais wa bara la Afrika katika mchezo huu, na inshallah Mungu atusaidie, atuweke wazima, atuweke hai. Support nilionao ni kubwa serikalini, support nilionayo ni kubwa kulingana na wanachama nchi mbalimbali. Kwa kweli niko vizuri na naomba tu Mungu upepo huu uendelee kubaki hivi hivi ili basi tufikie hayo malengo ya kuchangia katika ukuaji wa mchezo huu kwa Afrika.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyo ni rais wa shirikisho la soka kwa watu wenye ulemavu Tanzania TAF, Peter Salungi, alikuwa nasi hapa akizungumza mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya Tembo Warriors. Uwe na wakati mwema mtazamaji wa Mwananchi Digital.